Rwanda sijaona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Tuko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa ligi kuu msimu huu mpaka sasa. Inakuwaje mzee wangu?
Mimi fresh.
Kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka na nyamba chini kabisa huko mpaka hapa Mtwara kama kilomita 78 mpaka hapa kuja kuangalia watani zangu Simba.
Kuja kumwangalia Jean Baleke.
Kuja kuangalia Jean Baleke na wachezaji wengine wote. Kikubwa pamoja na kwenye moyo naweza nikasema wafungwe, lakini kwenye mpira naweza nikaombea dua kwa sababu walishanifunga goli 2 kule Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombea washinde ili tukutane kule, mimi nije nikalipe kisasi. Ya kazi ya Yanga sasa hivi ni kulipa kisasi. Kulipa kisasi tushalipa kwa Rivers, sasa hivi tunasubiri kwa Yanga tuwapige nao tulipe kisasi. Kazi yetu ni kulipa kisasi. Na tusubiri Simba ashinde leo, namwombea ashinde ili tukutane kwenye finali tumpige tulipe kisasi. Sisi tumeelewa kwa kulipa kisasi klabu ya Yanga.
Unamuweza?
Kabisa yani, kabisa nimemweza. Sema sisi kuna mistake ndogo zilitokea za kimpira wakapata hayo goli 2. Kuna nafasi kidogo ilituzidi na tumeshafanyia kazi. Viongozi wangu naamini benchi yangu ya ufundi, naamini wachezaji wangu, safari hii akishinda hapa leo atoke. Hawezi kuchukua kombe kwetu. Kitu kama hicho. Yanga kuna tabia moja Yanga. Yanga hata ukiwapa sigara kwamba shindania hapa, hawezi kuchukua mtu mwingine, ni Yanga tu. Ila ile walitufunga kwa sababu hakuna chochote ambacho tulikuwa tunagombania, tushajua tushapita na sasa hivi bado pointi 3 kimpiga Dodoma Jiji tumeshachukua ndoo. Kwa hiyo tuliegeza kwa sababu tushaanza maneno. Na hii si mpira na huu si utani. Wangetufunga, tungewafunga hawa. Kusingekuwa timu, la ingekuwa wapi? Leo ungetuona hapa. Ungemuona amepata nguvu ya kusimama huyu kwa sababu ya kutufunga juzi.
Kwa hiyo kama Maela angesema tena mwamba asingekuja.
Asingekuja, angekuwa nguvu ya kutokea wapi? Kwa sababu asingekuja kabisa, asingekuja kabisa yani. Kwa hiyo amepata nguvu ya kuja kwa sababu juzi akapata, tunamsubiri, tumempa nafasi kidogo ili tumpige kwenye finali tuchukue ndoo. Sisi Yanga ukituachia kitu hicho, hata ukiweka fulanazi, ukasema gombania hapa, Yanga tutachukua, hatuna wasiwasi.
Mpo nusu finali na nyinyi, lakini sio hii. Tulizungumzia shirikisho. Hii Azam mnaenda kucheza na ndugu yenu Singida.
Ndio.
Mtani hapa anasema yule mdogo wako.
Hamna. Hamna. Yule mdogo wangu anaweza kusema mdogo wangu kwa upande mwingine si kama yani kimpira anaweza kama mdogo wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko yeye. Lakini uwezo mkubwa ninao wa kumfunga Singida, wa kufunga timu yoyote. Tupo kwenye nusu finali ukiachana hii ya Afrika. Umeelewa? Wao tuwafunga wote ni ndugu zetu. Tuna uwezo wa kuwafunga, tumefunga. Tumecheza mechi ngapi? Tumefunga mechi 2. Yeye ametoka amepumzika, tuache sisi. Simba sasa ukitaka kumwangalia cheza mpira, muangalie chini. Sisi tuangalie juu, tunaenda juu, tunapiga, tunarudi. Sisi tunatembea juu sasa kaka. Sisi ni wakubwa.
Unaamini dakika 90 zitatosha ama tuzombe tusubiri?
Hapa kuna penalty. Hapa kuna penalty leo. Mimi nakwambia kabisa hapa kuna penalty. Tunaanza saa 9 mpira, dakika 90 tunamaliza. Inaweza kama kafungwa Simba au kafungwa Azam, lakini hapa kuna penalty. Tusitegemee kama kutaongezeka dakika 90 zinatosha.
Mpumelelo Dube.
Tumeona Dube jembe Mwamba leo akiwa kwenye uwanja wake mzuri, akiwa kwenye kiwango chake kizuri, hapa Nangwanda anawapiga. Dube ni mfungaji mzuri. Yaani yule amezaliwa kwa ajili ya kuwafunga Simba tu. Yule kwa Yanga afungi Yanga, hawezi kufunga Yanga, ila Simba yeye ndo anamaliza. Dube mpaka kufika dakika 15 nitafute. Ameshawaweka hapa.
Tutakutana hapa hapo.
Haina shida, tutakutana.
Tunaingiaje kule?
Hapa hapa naingia hapa hapa na utanikuta hapa hapa. Dakika 15 nitafute, shakufa mnyama.
Unampongeza mtani kwa kuingia finali.
Nampongeza, nitampongeza kwa kuingia finali kama atajitahidi. Na namuombea aingie.
Na akifunga utampa pole.
Na akifunga pole kama kawaida. Pole tena si pole tu ya maneno. Pia hata zawadi tawaandalia.
Mtani.
Mtani wangu.
Bwana, umemsikia mtani?
Nimemsikia. Niko na ninatoka na mbao ya Lindi, nimekuja kuangalia timu yangu ya Simba. Ni mshabiki na mwanachama kabisa. Nimekuja kulipa kisasi kwa Azam. Walitudhalilisha ligi kuu. Unaona sasa hivi tumekuja huku tunakutana tunamfunga Azam. Na sisi toka ile ligi kuu ndo ametufunga Azam. Unaona kweli leo tutakuja kumlipia kisasi na tutamuondosha kwenye michuano hii.
Hata na yeye ndio michuano yake, anasema ana kombe lolote anataka hili.
Sawa. Unaona Azam unaweza kusema hivyo, ila uwezo hana kumfunga Simba.
Sio kufunga kwenye ligi.
Ndio kwenye ligi tufunge leo tukaendelea, ila kwenye hatua hii hapa Azam tunamtoa. Tunamtoa ili tuchukue angalau kikombe kimoja. Sababu Yanga sasa tushamfahamu wapi anapolala na tayari yani tumemgundua. Kwa hiyo kila tukisimama naye ni kufungwa tu Yanga.
Kwa ushamjua mwananchi anavyopitia.
Kabisa, yani nani akili zake zote tayari tushatambua. Unaona, kwa hiyo Yanga na leo sisi tunaomba tushinde, tumfunge tena Yanga tuchukue ubingwa.
Asikukimbia kama cha mdogo wako.
Hamna, hamna, hamna.
Amwachie Singida ucheze naye.
Hamna, hamna, hamna. Yanga lazima ashinde ili akutane tena na Simba. Tumfunge tena basi tumalize biashara.
Sasa lazima ashinde. Vipi next anacheza na Singida?
Na Singida sitawi lao tu. Na Singida mtawi lao nani na kwa Yanga atashinda tu.
Una nini la kuambia wana mashabiki wa Simba ambao wako wengine wanaona bwana Azamu hivi bwana anaweza akatuletea balaa?
Hapana, tupambane, tuamini tu mpira ndio ulivyo, dakika 90 unaona nani, kwanza tuamini mpira dakika 90 lolote linaweza likatokea. Ila kuna mtu anayelima akasema mimi nitakosa. Mshana, kuna mtu anayefanya biashara akasema mimi nitakula hasara. Na kwa hiyo tumuombe Mungu na tukusanyike tukashangilia timu yetu, tuwape morali wachezaji wetu, ushindi bado upo. Unaona, na cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, kila jambo yeye analijua. Kwa hiyo kama riziki ya kwetu tutashinda. Na kama sio ya kwetu ndio mpira ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, suluhu. Kwa hiyo na watani nani na washabiki wenzangu nawaomba na tukusanyike ili tukawape support wachezaji wetu.
Unatabiri mechi inaenda kumalizika dakika ngapi?
Nani?
90 au tunaenda kusubiria mambo ya Wydad hapa?
Hii hapa ni dakika 90 na tunashinda Simba 2-0. Tunashinda mapema.
Azam kwa kuchungulia kaona penalti hujui.
Hamna.
Penalti huwezi, kwa hiyo Azam akikupeleka
Na penalti ipo, unaona hata na Wydad School unaona wengine walikuwa wanalia na wengine wanacheka. Unaona penalti hakuna mwenyewe. Unaona ni nani wote wanaweza kupata.
Kwa hiyo Azam asijidanganye kusema kupeleke penalti.
Hatudangani kabisa, na sisi na dakika 90 biashara tumemaliza.
Bwana tusubiri basi tuangalie hiyo mbungi baadaye.
Asante, haya, asante sana. Haya, asante.